Yes. Dakika moja tutaenda kumwabudu Bwana. Dakika moja, dakika moja. Jiachilia dakika moja. Dakika moja, dakika moja. Dakika moja. Mwambie wewe ni Baba. Mwambie wewe ni Mungu wangu. Mwambie wewe ni Baba yangu. Rimanderebush. Ripokoriamani. Rimanarawasia. Ndio, mwambie wewe ni Baba. Mwambie wewe ni Baba. Mwambie wewe ni Baba. Mwambie wewe ni Baba kwenye maisha yangu. Wewe ni kila kitu. Wewe ni kila kitu. Wewe ni kila kitu. Wewe ni kila kitu. Bila wewe sina maana. Bila wewe sina maana. Bila wewe sina chochote. Rasa kayama. Atarabu. Yes. Ndio. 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 Yes, yes. Yes, yes. Ndio. Mimina moyo kwa Bwana. Mimina moyo kwa Bwana. Matunda ya midomo yanayoungama jina la Bwana. Matunda ya midomo. Oh. Yes. Yes. Ndio. Ah. Oh. Ah. Ndio. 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 Ah. Yes. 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 Yes, yes. Ndio. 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 Atarabu. Atarabu. Yes. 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 Amen. Tutaenda kumwabudu Bwana. Tutaenda kumwabudu tena Bwana. Nataka uimbe kule ndani. Natamani ibada ya Mungu ndani ya moyo wako. Yes. Karibu kwa ajili ya kuabudu.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti,
Ndio Bwana. Nataka uimbe kwa imani wimbo huu. Nataka uimbe kwa imani. Wewe unaweza kuimba.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Ndio.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yeye ni Bwana.
Alilipa
Deni langu
kwa gharama
kwa gharama ya mauti,
Yesu alilipa
alilipa deni langu kwa gharama ya
kwa gharama Oh, alinipenda Baba. Oh Yesu. Oh, msamaha. Oh, msamaha.
Ndio Bwana.
Yesu alilipa
Yes.
deni.
Ndio, haleluya.
Oh, kwa gharama ya mauti. Yesu alilipa deni. Oh, kwa gharama.
Oh.
Oh, msamaha. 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 Sema msamaha. Msamaha. Pendo kuu la Yesu
Ndio Bwana, ndio Bwana.
nililipata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, pendo kuu la Yesu nililipata Kalvari, oh, msamaha wa dhambi niliupata Baba alilipa deni
Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio Bwana, ndio Bwana. Tulipopata neema Kalvari. Peke yake, peke yake. Gharama ya uhai Kalvari. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Haleluya.
Deni langu
kwa gharama
Oh.
kwa gharama ya mauti,
yake, alilipa Kalvari deni Baba kwa gharama yake.
alilipa deni langu kwa gharama ya
Pita kwa ajili yako. Kuna jambo Yesu alitoa kwa ajili yako, hakuna anayeweza kufanya hilo.
Msamaha
Haipo. Yes.
niliupata Kalvari.
Alinipenda Baba,
Alinipenda Yesu
Ndio.
oh Baba,
akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
msamaha, msamaha, alinipenda Baba,
Alinipenda Yesu
Yesu,
akaingia gharama,
msamaha,
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
msamaha, Yesu alinipa
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
kwa gharama, alinipa
Alilipa deni langu
deni,
kwa gharama ya mauti.
kwa gharama, msamaha,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yes, yes. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Unastahili kuabudiwa milele yote. Unastahili kuinamiwa Bwana. Kuna mambo ulifanya kwenye dunia hii kwa wanadamu ambao hakuna mtu angeweza. Ulivumilia mengi kwa ajili yao. Yes. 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 Wewe ni mtakatifu kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Kuna jambo umefanya la ajabu kwenye maisha yetu. Yes. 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 Ndio, ndio. Ndio. Yes. Ile ulivyo kuna gharama Yesu aliingia. Ipo gharama Yesu aliingia kwa ajili yako. Ipo gharama. Ipo gharama. Ipo gharama. Haikuwa bahati. Haikuwa bahati. Kuna gharama. Kuna gharama. Kuna gharama Yesu aliingia kwa ajili yako. Alitoa cha ziada kwa ajili yako. Yes. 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 Kuna jambo Mungu alifanya kwa ajili yako. Hatuokoka kwa sababu ya akili zetu. Hatukuvuka kwa sababu ya nguvu zetu. Hatukuvuka kwa sababu ya akili zetu. Tulivuka kwa sababu ya pendo la Mungu. Oh, Kalvari. Msalabani. Mateso ya msalaba yanatubeba. Yanatuvusha. Mateso ya msalaba yamefanya tuwe wa maana. Yes. Angeweza kukataa. Angeweza kuchagua walio Sifa, lakini akachagua hata wasio na sifa, ambao kwa watu ni watu ambao hawana sifa kwa watu, yeye akawachagua hao, hata waliokataliwa, hata waliokataliwa aliwachagua, hata waliokataliwa na familia zao aliwachagua. Hakuhitaji fidia kwa ajili yako, hakuhitaji malipo kwa ajili yako. Tantararu, anataka moyo wako tu. Yes, anahitaji moyo na utakatifu wako. Kama kumlipa hatuwezi, hatuwezi, maana alitoa cha thamani sana kwako. Yes. Tantararu. Yes. Rimandebo. Yes. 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 Liko pendo la Mungu kwa ajili yako, iko neema ya ajabu, kwa sababu kuna gharama ilitolewa kubwa. Usiseme mbona na vita kubwa. Gharama, gharama, gharama imeinua thamani yako, gharama imeinua thamani yako, gharama imeinua thamani yako. Wewe uliyekataliwa umeanza kukubaliwa, ipo gharama imetumika. Wewe ambaye utakiwa kufa unaishi, kuna gharama imelipiwa kwa ajili yako, ipo gharama. Yes. Ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama. Mwambie Yesu asante kwa kunipenda. Mshukuru Mungu kwa kukuchagua wewe. Mshukuru Mungu kwa neema aliyoachilia kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu kwa uhai aliyokupa badala ya uhai wake. Alikufa wewe uishi. Ndio. Mshukuru Mungu kwa nafasi aliyokupa wewe kuishi. Mshukuru Mungu aliyekupa hiyo nafasi. Ungeweza kukosa kama wengine alivyokosa. Ingeweza kupita kushoto kama wengine alivyowapita kushoto. Sio kwamba alikuwa mtafuti Mungu, sio kwamba alikuwa haendi kanisani, lakini inawezekana walikuwa na dhambi chache kuliko wewe, lakini neema imewapita pembeni, imewapita kushoto. Haleluya. Angeweza kuchaguliwa mwingine kwenye familia, angeweza kuchaguliwa mwingine kwenye mtaa wako, angeweza kuchaguliwa mwingine kupewa neema ya Bwana. Ndio, haukuwa kwenye kifungo peke yako, haukuwa kwenye mateso peke yako, haukuwa unapitia shida peke yako, mlikuwa wengi, lakini umechomoka wewe. Neema ikakupitia wewe. Yes. Kuna mahali lazima tuseme asante. Kuna mahali tuseme Yesu tunakushukuru. Maneno yetu haitoshi kukushukuru kwa kila ulichofanya kwenye maisha yetu.
Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu. Yes. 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 Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Yes. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Naomba maiki mpe mtumishi. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 6 2024. Kichwa cha somo. Kichwa cha somo ni sehemu pia ya 17 ya somo letu. Ni sehemu ya 17 ya somo. Ni tarehe 17, ni sehemu ya 17 ya somo. Jifunze kujenga njia za mahusiano na kuzitambua. Haya ni mahusiano ya Mungu. Jifunze kujenga njia za mahusiano na kuzitambua. Na kuzitambua. Na kuzitambua. Jifunze kujenga njia za mahusiano. Mahusiano. Kumbuka haya ni mahusiano ya Mungu. Na kuzitambua. Sasa neno kutambua mwishoni nimeweka badala ya neno kutofautisha. Haleluya. Badala ya kutofautisha nimeweka kutambua. Neno moja lina maana nyingi ndani yake. Na kitabu ambacho tunaanza nacho ni kile kitabu cha Isaya sura ya 27 ule mstari wa 5. Isaya sura ya 27 mstari wa 5. Mstari wa 5.
Nasoma kwa jina la Bwana. Au azishike nguvu zangu, afanye amani nami. Naam, afanye nami. Siku zijazo Yakobo atatia mizizi.
Ni mstari mmoja tu huo.
Tarudia mstari wa 5. Au azishike nguvu zangu, afanye amani nami. Naam, afanye amani nami.
Amen. Kwenye kitabu hiki hasa mstari tulioanza nao kule nyuma tulikuwa tunatembea kwenye Ayubu, lakini tumeanza kutembea kwenye mstari huu hasa kwenye sehemu ya 17 ya kutofautisha haya masemo za mahusiano. Asema yeye anayetaka kushika nguvu za Mungu, jambo la kwanza ni lazima afanye amani na yeye. Na kama tena pale amerudia mara mbili kwamba afanye amani na mimi na afanye amani na mimi. Kwa nini? Kwa sababu katika kipengele cha mahusiano swala la amani ni swala la muhimu sana katika swala la mahusiano na Mungu au mahusiano na mtu. Swala la amani ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana. Na ndio maana watu wengi wanafikiria upendo. Unaweza ukapenda, lakini kama amani haipo, uwe na uhakika wa upendo utakufa. Haleluya. Utabadilika. Amani. Kule tulisoma kwenye Ayubu, tumepitia sana kule, anasema mjue sana Mungu iwe na amani. Ndipo mema atafanya nini? Atakuchia. Lakini hapa tunaona tena anasema amani. Anayetaka kushika nguvu zangu, cha kwanza afanye amani na mimi.
Sasa moja ya vitu ambavyo tunahitaji kwa Mungu ni nguvu zake. Sawa? Hiki ni kitu cha kwanza. Ni kitu cha kwanza. Ili tuweze kupata nafasi ya kushinda vita zetu, ili tuweze kupata nafasi ya kupita mahali pasipopitika, ili tuweze kupita mahali ambapo tunatakiwa kupita, tunahitaji nini? Nguvu. Tunahitaji nguvu. Na yeye anasema anataka kushika nguvu lazima kuwe na amani. Sasa nisikilize. Kama unataka kujenga amani, ni lazima ujenge mahusiano. Kama mahusiano hayatakuwa imara, amani haiwezi kupatikana. Hivi vitu vinategemea. Ukijenga kimoja ukakiacha kimoja, uwe na uhakika kabisa tatizo utalolipata ni kimoja kitaweza kufanikiwa. Ni sawa sawa unapotaka kujenga msingi, simenti ni ya muhimu. Haleluya. Kwa hiyo kati amani. Sasa watu wengi wanatamani kujenga mahusiano na Mungu, lakini amani na Mungu wao hawana. Wanataka kujenga mahusiano na Mungu, lakini amani na Mungu hawana. Na kwa sababu hawana amani, wanakosa nafasi kwa Mungu. Kwa sababu hawana amani, kuna nafasi wanapoteza. Kwa sababu hawana amani, wanapoteza nafasi yao kwa Mungu. Wanapoteza nafasi yao kwa Mungu. Ukisoma baadhi ya mistari Biblia inasema amani ya Mungu iwahifadhi. Unasoma mstari inasema iwahifadhi, maanake watunze, Amani iwaweke salama. Amani. Kwa nini amani? Kwa nini amani? Namna hii. Watu wanaweza wakaelewana kwa matendo, lakini kupotea kwa amani kutapoteza sifa ya matendo yao. Wanaweza kuelewana kwa matendo, wakatenda pamoja. Sasa wewe uliyetoka kule nyuma, uliyepitia sehemu ya 16, unaweza kuelewa ninachosema kuhusu namna mahusiano na matendo vinavyohusiana. Kama unakumbuka nilipita huko. Kwa unaweza mkaelewana kwa matendo, mnaweza mkafanya pamoja, ukawa pamoja na ukaona Mungu kama Mungu amekuridhia kabisa, lakini amani itapoteza utukufu wa matendo yako. Amani. Amani imekuwa msingi mkubwa sana kwenye sehemu ya maelewano, kwenye sehemu ya mahusiano. Amani imekuwa msingi mkubwa sana. Ni msingi mkubwa. Na mtu anaweza kufikiri kwamba kwa sababu ni msingi mkubwa, basi amani hii, amani ya Mungu inatakiwa ifanyike mahali penye amani. No. Nirudie tena. Amani ya Mungu kama inatengenezwa, tunaelewana eh? Kama amani ya Mungu inatengenezwa, maanake inatengenezwa pasipo na amani. Tuko pamoja? Usije ukaanza kutafuta amani ya Mungu penye amani. No, ukiona kuna amani maanake hakuna amani ya Mungu. Ukiona kuna amani ndipo amani ya Mungu inatafutwa hapo. Haleluya. Hakuna amani ya Mungu penye amani za wanadamu. Hakuna amani ya Mungu kwenye amani za watu. Amani ya Mungu inapatikana, inatafutwa mahali ambapo hapana amani. Na ndio maana vitu vingi Wakristo wengi wanashangaa sana. Mungu anawashangaa. Hivi mwajiuliza swali moja. Umefika mahali, umeenda kwenye ibada. Umefika kwenye ibada, haijalishi ni Mungu alisema na wewe au vyovyote vile. Alafu unafika kwenye mahali hapo unakuta kuna vurugu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Alafu ndani ya vurugu unakuta kuna upako wa maombi na mtiririko wa maombi unaendelea ndani yako wa Mungu. Tuko pamoja? Alafu ghafla unatoka kwenye vurugu, anasema ngoja nijitenge na vurugu. Alafu ghafla unashangaa upako wa Mungu wa maombi unaondoka, na ule mzigo wa maombi unaondoka, na upako unaondoka. Umeona kitu cha namna hii? Inawezekana mwingine hajapitia, lakini ukianza kuchunguza sana, kuna mahali ambapo Mungu anaonekana, mahali ambapo unaona hapana amani, lakini yeye anaonekana hapo hapo. Mafunuo yanakuwa mengi, lakini unapoona sasa nijitenge nikae mahali penye utulivu sana, pasipo na shida yote. Watu wanaposema hapa pana amani, sasa wanapoikiri watu wa amani, nashangaa upako wa Mungu haupo. Kwa nini? Kwa sababu amani ya Mungu sio amani ya wanadamu. Amani ya Mungu sio amani ya wanadamu. Unapotafuta amani ya Mungu, usiangalie amani ya wanadamu. Unapotafuta amani ya Mungu, jitahidi sana usiangalie amani ya wanadamu. Ukiangalia amani ya wanadamu, hauwezi kuipata amani ya Mungu. Kwa sababu amani ya Mungu ina misingi tofauti na amani ya wanadamu. Ina misingi tofauti na amani ya wanadamu. Sasa usianze kutazama amani ya wanadamu ukafikiri ni amani ya Mungu. Na unatakiwa uwe makini sana kwenye hili. Usifike mahali ukaanza kutafuta amani za watu ukafikiri amani za watu ndio amani ya Mungu. Amani ya Mungu ni tofauti na amani ya wanadamu. Unapotaka kujenga amani ya Mungu, usijifunze kutafuta amani za wanadamu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Moja ya ahadi Yesu aliyokuwa anatupa wakati anaondoka ni hiyo. Ni hiyo. Utaona msisitizo wake kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17, hasa mstari kuanzia wa 20 na ngapi pale? Kwanza mstari wa 21, Utaona anajaribu kuzungumza namna ya chini ya mstari wa 21, anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Katika mahusiano Mungu aliyokuwa anatafuta ndani yetu alikuwa ni mahusiano ya kipekee sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi ndani yake na ndani yetu, kama Baba alivyomtuma vile vile anatutuma na sisi. Ukiangalia namna anavyojumulisha hivi vitu, utaanza kuangalia kuna wakati anataka tuonekane kama yeye. Unaelewa? Hivyo najua akitaka tuonekane kama yeye, kuna vitu ambavyo tukichafua anachafuka yeye. Amani. Ngoja nipate nafasi ya kusogea mbele kidogo. Si mstari unisomee na wenyewe. Kile kitabu cha Isaya 26 ule mstari wa 3. Nisomee tuone na chenyewe. 26 ule mstari wa 3.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Aha. Aha. Natasha. Yeye anamlinda anayemtegemea. Tena sio tu kumtegemea, katika anamtegemea kwenye amani timilifu. Unaelewa? Yaani ana amani ya Bwana mahali ambapo kabisa hapana amani. Hivi unajua kwa nini mafunuo ya Mungu, kwa nini Mungu hawezi kujidhihirisha na kujitambulisha kwa watu? Kwa sababu watu Wanatafuta amani ya watu. Ngoja nijaribu namna hii. Ukitafuta amani ya watu utapata furaha ya watu. Ukipata furaha ya watu utapata kuwaelewa watu na sio Mungu. Umeelewa nilichosema? Na ndio maana kuna wakati ambao unafikiri wewe Mungu hayupo, kumbe ndio yupo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa najaribu kama kujenga kama msingi kadogo kwenye somo hili, nataka niingie kwenye kipengele kingine. Tunapozungumzia mahusiano, kuna njia nyingi za mahusiano. Kuna njia nyingi za mahusiano. Kuna njia nyingi za mahusiano na Mungu. Lazima uweze kufahamu hili. Yako mahusiano mengine nimegusia kule nyuma ambao yanaitwa kuna mahusiano ya matendo, mahusiano ya matendo, mahusiano ya matendo. Kama kwenye mafungu yako unaweka mahusiano ya matendo. Kuna mahusiano ambayo yanatokana na tabia zenu. Tabia za watu zinaweza kutengeneza mahusiano ya watu. Haya ni ya pili. Tabia za watu zinaweza kuweka mahusiano ya watu. Hiyo la pili. Lakini la tatu, aina ya hulka za watu zinaweza kutengeneza na zenyewe mahusiano. Hulka. Nikisema hulka mnanielewa eh? Hulka, hulka, hulka. Kuwa na kupenda vitu vinavyofanana. Kupenda vitu vinavyofanana. Labda nitumie namna hii. Yaani unaweza kukutana, unaenda sokoni, unapoenda sokoni unanunua ndizi, unakutana na nani nunua ndizi eh? Na kesho mkinunua kesho wote ndizi, au kesho mnanunua viazi, mkungana mara tatu mnanunua viazi. Ghafla mnakuwa marafiki. Sio kweli? Eh? Kwa unaweza kukuta ghafla mkutana mpenzi wa ugali, ukamwona siku ya kwanza kula ugali, siku ya pili kula ugali, na wewe ndio mpenzi wa ugali. Mara ya tatu anakuwa ni rafiki. Moyoni unakuta ghafla moyo wako umeanza kuvutika kwake na wa kwako unavutika kwako. Hulka za watu zinaweza kutengeneza mahusiano ya watu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahusiano yanayotokana na mapatilizi. Split family. Kuna mahusiano yanatokana na split family. Split family. Mahusiano unakuta yamejengeka kwa sababu ya split family. Roho za kurithi au tabia za kurithi. Tabia za kurithi. Tabia za kurithi. Lakini kuna mahusiano ambayo sasa ndio nitaenda kugusia kukaa nao kidogo kwa dakika zilizobaki, ya kiagano. Yako mahusiano ambayo yanatokana na maagano. Mahusiano yanatokana na maagano. Ni mahusiano ya kiagano. Sasa katika mahusiano ya kiagano hapa ndo nataka nikae kidogo, hayo mengine nimekutajia ili uweze kujua. Tukisema tupitie yote itatuchukua hata miaka miwili au mitatu. Ngoja tuendelee kugusia gusia kimoja kimoja ambacho Mungu anaachilia ili iwe rahisi sana cha Mungu. Mahusiano ya kiagano. Mahusiano ya kiagano. Sasa watu wengi hawajui kwa nini wamekuwa watumishi. Watu wengi wanawezekana hawajui kwa nini Mungu ameachilia kipawa fulani. Watu wengi mara nyingi hawajui kwa nini Mungu anawafuatilia wao. Lakini yapo mahusiano ya Mungu na mtu ya kiagano. Mahusiano ya Mungu na mtu ya kiagano. Sasa haya mahusiano ni mahusiano ya kipekee kidogo.
Mahusiano ya kiagano yanaweza yakawa ya agano ambalo Mungu alifanya na vizazi vya watu. Alifanya Mungu na vizazi na baba zako, na babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu huko nyuma. Nikisema hivyo utaelewa. Mungu anaweza kafanya agano na mtu kwa ajili ya kizazi chake. Na huyu mtoto atakayezaliwa, Mungu atatafuta mahusiano kwa mtu kwa sababu ya kizazi. Sasa ukiacha yale mahusiano yale mengine ya hiari na mahusiano ya tabia na nini, lakini haya mahusiano ya kiagano ndio mahusiano hatari sana. Katika mahusiano ambayo ni hatari, haya ni hatari ya kizazi. Ngoja nisome hapa. Nisome kidogo kwenye Biblia. Twende kwenye kile kitabu cha, nianzie kitabu cha Isaya sura 44 mstari wa 21. 44 mstari wa 21 na 22. 21 na 22. Tupo? Biblia inasema hivi: kumbuka haya Yakobo, nawe Israeli, maana wewe umtumishi wangu, nimekuumba umtumishi wangu, Israeli, hutasahauliwa na mimi. Hivi mnatuko pamoja? Nimeyafuta makosa yako. Ngoja kwanza huo wa kwanza huo. Anasema Israeli na Yakobo, yeye ni mtumishi wake, alimuumba kama mtumishi wake. Usiogope wala sitakusahau kwa sababu ni mtumishi wangu. Hivyo naelewa? Ndio maana nimesema haya ni mahusiano ya kiagano. Sasa mahusiano ya kiagano ni mahusiano ambayo sio kwa kupenda kwako, ni mahusiano ya lazima, sio kwa kupenda. Watu wengi wanafikiri mahusiano na Mungu unaweza yakawa na yali yote, lakini kuna baadhi ya mahusiano ya kiagano hayategemei yali ya kwako. Na ndio maana nasema sitakusahau. Sitafanya nini? Sitakusahau. Kuna watu unashangaa unajirudisha nyuma makusudi, lakini Mungu atahakikisha unaenda mbele. Unajaribu kupiga kona kushoto, anapiga pasi kushoto, unarudi unaendelea kunyoka na barabara. Unakuta na kutafuta kile, ukijificha mahali unashangaa amekuibua. Unasema safari ndio sehemu kipindi cha kupumzika, unashangaa amesema inuka. Uinuki, anakuinua vizuri, unakuta umeinuka umeenda kanisani. Na ndio maana kuna umuhimu wa kurudi kwa Mungu kujua. Ukishaona umefika mahali anasema wewe ni mtumishi wangu. Unasema sasa Mungu inakuwaje? Upate nafasi ya mwingine, ambia wewe ndio niliyekuchagua. Ukitaka kumuuliza muulize Musa. Musa alikataa, alikataa, alikataa. Sura ya 4 Kutoka, Mungu alimpiga Musa mbele yake. Sasa unajua mimi sijui kusema. Mimi unajua mimi ni bubu. Sijui nini. Sikiliza. Mahusiano ya kiagano ya kizazi, kila kizazi kinapoishi maisha ya hao watu yanadai mahusiano ya Mungu. Watake wasitake. Kama wataki kuishi basi hawataweza kupokea hilo agano la mahusiano. Mungu anapowafuatilia, imradi anawapa nafasi kuishi, imradi wanaishi kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, lakini Mungu atadai mahusiano yake. Nasikia ni wangu. Maisha yao huwezi kutenganisha na mahusiano na Mungu. Sasa hili sio swala la kutaka mpendwa wangu. Akizaa mtoto, Mungu anasema yes, tumepata mwingine kwenye familia ya Mungu. Tumepata mwingine. Kama hampendi anamuua mapema. Hujasoma Biblia? Inasema Esau nimemchukia. Malaki sura ya kwanza Mstari wa kwanza nafikiri na watano hapa. Nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa. Yeye atajenga, mimi nitabomoa. Kabla hajatenda jema wala baya, yuko tumboni alichukiwa. Tena akakutana na Yakobo kwenye tumbo, alikuwa mbabe. Inaonekana Yakobo alikuwa mbabe. Alipozaliwa alikuwa mpole, inaonekana tumboni alikuwa baraka. Vita iliyokuwa ndani ilikuwa kiboko, mpaka mama alikuwa anahisi mauti mauti. Hamu yote ya kuzaa iliisha. Haleluya. Haleluya. Agano ya namna hii ni hatari sana, lakini maagano mazuri. Hivi unajua hata kama una watoto unataka kizazi chako kiende kwa Mungu, ukishafanya kama Yakobo, ukaingiza kwa namna ya maagano ya kisadaka, uwe na hakika Mungu atawatafuta hata kama wapendi. Watakimbilia kilabuni, atawachukua. Watakimbilia wapi, atawachukua. Wakikimbilia kwenye wizi, atawachukua. Kila wataokimbilia, wakienda kwenye uganga, atawachukua. Atawachukua. Nakumbuka kuna kitu kilikuwa kinanisumbua sana mimi. Zipo changamoto nyingi nilizopita kwenye maisha yangu, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sikielewi. Nilikuwa na maadui wengi walikuwa wanajitokeza bila kujua. Kila mtu akiniwekea dawa kwenye vyakula ili nidhurike, nilikuwa sizuriki. Nilikuwa nashangaa sana. Mpaka wao wenyewe walikuwa wanashangaa. Wanachanganya madawa mle, wanakuta wapi? Mpaka mwenyewe nikajua kwamba oh, kumbe siwezi kuangamia kwa haya madawa. Ilikuwa ya kazi. Sio ya hospitalini, sio ya kienyeji. Wafanya kazi. Lakini wakati naendelea kuomba, nilipoingia, wakati Mungu anajitambulisha kwangu habari za kwangu, nikajua kwamba mpango ulikuwa wa muda mrefu, haukuwa mapema. Mbona najaribu kusema? Agano la kizazi linaweza likafanyika ulinzi kwenye kizazi. Nasema namna hiyo utaelewa. Agano la kizazi linafanyika ulinzi kwa kizazi. Kwa hata kama kuna vita inanuka kwenye kizazi, hata kama hawamchi Mungu, lakini agano linadai ulinzi. Linadai. Atatoroka akina lolote. Unataka kufanya lile, unashangaa ghafla Mungu anainuka. Anakuambia hutaki kutenda dhambi. Na fimbo juu. Agano. Anasema wewe ni wangu, hautasahauliwa na mimi. Kwa Mungu anajitahidi, atakuchunguza hata kama hutaki kuchunguza. Unaomba uombe hilo ni la kwako, lakini yeye atakutafuta. Atakutafuta. Angalia, angalia hapa. Angalia kwenye kitabu cha Kutoka. Kile Kutoka ile sura ya pili. Kutoka sura ya pili. Ule mstari wa 23. Ya 23 na ile ya 24. Angalia Biblia hapo inavyosema. Asema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ile utumwa. Angalia mstari wa 24. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Sijui kuna mtu ananielewa?
Amina.
Ngoja nirudie tena. Watu wengi walikuwa wanalia, na wanapolia Mungu anasikia. Lakini sababu iliyosababisha Mungu asikie ni agano, sio la kwao. Agano la kizazi. Hivi unanielewa najaribu kusema? Ndilo lililofanya Mungu ashughulike. Walianza kuteseka, walitakiwa wakombolewe miaka 400. Walikaa miaka 430. Tunaelewana? Kwa nini Mungu hakuweza kushuka miaka 400 ilipokamilika? Kwa sababu hakuna kilio, hakuna kilio kwa watu Kwa sababu kuna wakati haijalishi mtu yuko wapi, kama Mungu aliingia agano naye kizazi chake, baada ya muda akipita kwenye mateso, Mungu atasikia mateso kama anavyosikia wengine, lakini kwenye kujibu atajibu kwa sababu ya agano, sio kwa sababu ya mateso. Aliwajibu sio kwa sababu ya mateso, aliwajibu kwa sababu ya agano. Tunaelewana? Tunaelewana? Kuna maisha ambayo yanaweza kutengenezwa ndani ya mtu kwa sababu ya agano la Mungu ndani ya mtu, la kimahusiano. La kimahusiano. Ni vitu ukiangalia kwa namna ya kawaida ni vigumu, lakini vitu ambavyo ni vyepesi sana. Watu wengi wanaweza kupata nafasi kwenda kwa Mungu, na ndio maana jitahidi sana unapoenda kwa Mungu kwenye hasa mambo ya familia. Beba sadaka, usiende mikono mitupu. Beba nini? Sadaka. Mwambie Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Mwambie Mungu kwa ajili ya kizazi changu. Mwambie Mungu kwa ajili ya familia yangu. Unapofanya namna ile, kuna mahali watapita hawawezi kuomba, hakuna mtumishi, lakini Mungu atashuka. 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 Ukiniuliza mimi, neema ya Mungu haikunishukia nikiwa barabarani. Mungu hakunitokea nikiwa barabarani. Alinitokea nikiwa nyumbani, nikiwa kitandani. Alinitokea nikiwa kitandani. Tunaelewana? Mungu ananiambia nianze maombi ya kufunga hata sijui anafungaje. Kuna mahali Mungu anaweza akakuchagua hata wewe mwenyewe hujijui. Unaelewa? Agano. Na maagano haya ya vizazi, Mungu anaweza akapatana na mtu. Angalia. Alipatana na kina Yakobo miaka karibu 700 imepita. Lakini miaka hiyo alipata mateso mengi sana. Lakini ilipofika wakati ghafla kile cha Mungu kinainuka. Wewe niseme na mtu. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako. Kama Mungu amekukumbuka kwa sababu ya agano la kizazi, haijalishi aliyefanya alikufa miaka mingi, lakini haimaanishi Mungu anasahau agano kwa ajili ya familia hiyo. Na ndio maana Mungu anapoingia kudai utumishi, kudai baadhi ya mambo yake kwenye familia, anadai kwa sababu ni wake. Hadai kwa sababu yeye ni Mungu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Mungu kwenye kizazi linatengeneza mikakati ya Mungu kwenye kizazi. Agano la Mungu kwenye kizazi linatengeneza mikakati ya Mungu kwenye kizazi. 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 Ndio lilivyo agano la Mungu. Mungu anapotafuta watu ni lazima pia atafute agano. Mungu anapowatafuta watu ni lazima atafute agano. Kama unaweza kutambua agano la Mungu ndani yako, Mungu atakupa haki zako. Angalia. Kuna mambo yapo mambo ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya watu. Na ni agano lao. Ni baraka sana, ni baraka sana, ni baraka sana. Ni baraka sana. Lakini kwa sababu Mungu wanapomrejea Mungu, hawarejei kama watu wa agano la Mungu. Wanarejea kama watu wa kawaida wa Mungu. Mungu anakosa nafasi kuwapa baraka zao. Kwa nini? Kwa sababu baraka yao inatokana na agano. Inatokana na nini? Angalia kwenye kile kitabu cha utapitia vitabu hivi vichache. Kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 8 ule mstari wa kwanza na wa pili. Na Kutoka sura ya 4 mstari wa pili na wa 23. Mstari wa 22 na 23.
Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, na Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Tasoma ule wa kwanza. Ile Kutoka ile sura ya 8 ule mstari wa kwanza na wa pili. Wa kwanza na wa pili. Biblia inasema namna hii. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao umwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Unaelewa? Mstari wa pili anasema tena, kama ukikataa kunipa ruhusa, tazama nitapiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Mungu akikusikia kwa sababu ya agano, Mungu atatafuta uhuru wako hata kama wewe hutaki. Sasa mwingine anauliza sasa Mungu uhuru anatafutiaje? Mungu anapotafuta uhuru wako kwa sababu ya agano la mahusiano yake, anatafuta zaidi ya uhuru wako unaotaka. Kuna mtu alitamani tu kuponywa na Mungu, lakini Mungu baada ya kumponya, kanuni zingine zinainuka za usalama zaidi ya uponyaji aliyokuwa anataka. Umeelewa kusema? Mungu anaweza kabisa ukamwambia Mungu hapa yatosha, yatosha, yatosha. Akasema oh, yatosha. Ni kweli hapa ni yatosha kweli. Ngoja nikutoa. Anakutoa. Hapo anasema hapa tunaanza. Wasema sasa mimi nilitaka unitoe tu kwenye mateso ya Misri. Anambia no, no, kuna safari. Kuna mahali natakiwa kupeleka. Haleluya. Unaweza ukaponya na Mungu na kukawa na agano la Mungu juu ya uchumi wa familia, na Mungu baada ya kuponya akaanza uanze process za uchumi na akaanza kupigana na wanaopambana na uchumi na wewe. Mwingine hajanielewa. Haleluya.
Amina.
Una bosi, alafu Mungu amekubali teso lako la maumivu ya nyumbani kwako, sawa?
Amina.
Wakati Mungu anakuja akishakuponya, nakumbuka agano la kiuchumi, agano la kiuchumi alilokuwa ameweka kwa ajili yako, sawa? Na bosi wako hakupi mshahara ambao Mungu ulitakiwa umiliki, kwa sababu anakutumikisha, ni lazima akupe mshahara anaotaka Mungu, sio mliopatana nyinyi sasa, sio leo kwenye daftari. Mungu anashuka anaenda kumpiga bosi kwa sababu ni kicheleweshi cha agano la Mungu kwako. Umedhani nimesema mambo? Wewe ulikuwa na shida zingine nyumbani kwako na Mungu akaitikia kwa sababu la agano lako ambalo huko nyuma Mungu alipatana na mtu. Haleluya. Mungu anapoenda kukumbuka hakumbuki hawa watu tu ambao wanaokutesa kwenye maisha yako, anaingia wanaokutesa kwenye uchumi. Na ndio maana Israeli walianza kutafutwa sehemu ya nchi yao. Unaelewa? Hakuwatafuta kuwapa raha ili waamue kwenda kwao. No, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Anawatafutia nchi, sio mateso tena. Ndio maana hata kama wangekuwa angewaua wote, wangeacha kuwatumikisha, Mungu bado angeondoka nao. Hata wangekataa wana wa Israeli, angeondoka nao. Ndio maana angalia kwenye Biblia inasemaje? Atakayerudi Misri anatakiwa kufa. Hata baada ya miaka mingi, baada ya uhamisho wa Babeli huku mwishoni, kuna watu walirudi kule, walienda kufia kule. Kuna manabii walienda kufia kule. Tena aliwaambia mkirudi huko mtakufa, nendeni Babeli, msirudi Misri tena. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nijaribu namna hii. Baada ya bosi kupigwa na kukaingia mgogoro, hawezi kukulipa tena. Sasa amefilisiwa na Mungu, amekung'uta kweli kweli kwa sababu ya kwako. Wewe unaenda kumsaidia bosi ili uendelee kufanya kazi pale. Nini kinatokea? Mungu anamwacha bosi, anarudi kwako kukupiga. Nisikilize. Unaweza kuomba kwa Mungu akakujibu maombi hata kama uliomba kwa bahati mbaya, lakini swala ya kuchukua majibu ni lazima, sio ombi.
Kaomba mtoto na akakupa mtoto ambaye kweli ni mtoto. Utake usitake ni wa kwako. Hata kama kienda majangwani kama Yohana Mbatizaji ni sawa, ni wa kwako. Hivi unajaribu kusema unaweza ukaomba, kuomba ni kingine, ila kwenye majibu mpendwa, omba utakavyo, lakini kwenye majibu utapokea tu. Utapokea. Utapokea. Haleluya. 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 Kwa kuna maisha ndani yanaweza kubadilika, kuna mambo yanaweza kutokea mchakato wa maisha ya mtu kwa sababu ya agano. Kwa sababu ya nini? Ya agano. Ya agano. Ya agano. Ya agano. Ni mtumishi wangu, namtaka. Sasa Mungu, mimi niliwapata wa watu, ni watu wangu, ni nchi yangu. No, ni wa kwangu. Ni wa kwangu. Ni wa kwangu. Sasa watu wengi wamepita kwenye njia hii na wanafika mahali wanatamani kukorofishana na Mungu. Mungu akikumbuka agano inabidi ashughulike nao. Sasa mpendwa, ili usiwe na makovu mengi ya fimbo za Mungu, uwe mtii, jifunze kuwa mtii. Pale nyuma nimesema mtu anataka kushika nguvu lazima afanye amani. Jifunze kuwa na amani na Bwana pamoja na yote, pamoja na hayo, pamoja na njia hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo lazima ujifunze kuwa na amani. Jifunze kuwa na amani ili mpatane. Kwa sababu unaweza ukajikuta unajituma sana, lakini hauwezi kupokea hata nguvu zake, hauwezi kupokea ujuzi wake kwa sababu hauna amani naye. Haleluya. Agano. Sasa katika masuala ya maagano, mahusiano ya maagano, hili nimesema ni agano la kizazi, ukiacha lile agano la mtu. Maana wewe mwenyewe unaweza kupatana na Mungu, mkawa na mahusiano na Mungu, sawa? Tofauti sasa na kizazi. Agano la Mungu la kupatana na mtu afu agano likaingia kwenye kizazi, inakuwa tofauti, inakuwa very powerful. Agano. Mungu anapozungumza kwa mtu aliye na walio na mahusiano ya kiagano ni tofauti na Mungu anapozungumza na mtu ambaye kwa sababu ya utendakazi wameingia mahusiano na Mungu kwa sababu ya utendakazi. Sawa? Kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kuomba lingine ukapewa lingine kwa sababu ya agano. Unaweza kuomba jingine ukapewa jingine kwa sababu ya agano. Mtu wa maagano analimitiwa baadhi ya mambo. Kuna mambo unaweza ukapanga kufanya na asifanye. Kwa sababu unaweza ukaamua kufanya kazi unayotaka, lakini Mungu akaamua kuzuia kwa sababu anachotaka kuona nini. Kuna vitu atalimiti kwako, kuna vitu atakuzuia, kuna vitu atakuruhusu. Utake usitake. Wana wa Israeli waliogoma kwenda nchi ya Kanaani, si walifia wote? Zaidi ya milioni 2 aliwaulia jangwani. Si hamtaki kwenda? Mtafia hapo. Sasa watu walokole wengi wanajikuta maisha yao ya kiroho yanakufa, hawajui. Hawajui. Kwa nini hawajui? Kwa sababu wanafikiri kwamba ni shetani anayeua maisha yao. Kumbe ni Mungu anayeua maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu hataki kwenda ambako Mungu anataka. Alimlilia Mungu, Mungu nikumbuke, anateseka, akamkumbuka, akalikumbuka na agano. Alipokumbuka na agano, kwa usishangae Mungu akakukumbuka kwenye agano, alafu ghafla anaposhuka kwenye agano akakuta na mume asiye wa kwako, afa kaua. Unashangaa. Kamuuliza Yuda na watoto wake. Aliua watoto wangapi? Sio hii? Mwanzo 38. Haleluya. Kwa nafikiri wale wana wote walikuwa watumwa. Wengine walikuwa wanafanya biashara zao. Lakini unapofika kwenye swala hii hakuna cha biashara, wewe ni mtumwa, sio mtumwa njani. Umefika wakati nimekukumbuka, agano linasemaje tuondoke. Hapa sio pako. Mimi nilitaka yapungue mateso. No, no, no. Hapa wana wa Israeli hawakudai nchi yao, hawakudai nchi nyingine, walidai kupunguziwa maumivu. Mungu anawapa zaidi. Na ndio maana unaweza ukaomba kitu kwa Mungu na akakupa kingine usichotaka kwa sababu ya agano.
Usikilizage vizuri mpendwa wangu. Usikilizage vizuri. Usikilize vizuri. Unaweza ukashangaa Mungu hakumbuka. Tena hili ni ngumu sana, wanawake asingependa kulisikia. Unaweza ukajikuta ghafla umefika mahali Mungu alikuita kwa ajili ya utumishi fulani. Na, ni kizazi, ni agano la Mungu. Na ukafika ukapita mahali ukapata watoto unaotaka kuwapata, ukaokota pale mmoja pale mmoja pale mmoja, ukawa na watoto wako. Ghafla Mungu anakuja anatoa watoto wote. Watoto wanaotaka hauna. Agano linasemaje? Hebu jaribu fikiria. Mungu anakuja kukukumbuka kwenye utumishi wako na kizazi chako kwamba mnatakiwa muwe watumishi. Alafu ghafla anakuja kukuta unaishi maili nane. Amen. Mwingine hajaelewa. Wana wa Israeli walipofika mahali wakaona wameachana na Mungu, walioa wake zao wanaotaka walipotoka Babeli. Lakini Mungu alipoona akasema sirudi na ninyi. Waacheni wake zenu na watoto. Waliwaacha. Waliporudia tena akawaacha. Wengi walikufa. Agano. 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 Ndio maana kuna watu ambao wanapofika mahali wanataka kutembea na Mungu, lazima uweze kujua mahusiano unayotaka Mungu. Kama ni mahusiano ya kiagano, ujue ni ya lazima kule ndani. Sio kila mtu atakuwa kwako. Ibrahimu alipatana na Mungu, tunaelewana? Alipomwoa Ketura, hata mtoto mmoja kuingizwa kwa Mungu, tunaelewana? Alizaa watoto wengi kule kule. Wengi, wengi, wa kike na wa kiume. Hata huyu. Hata huyu. Na anapoenda kumwoa anasema umeamua kuchagua mpenzi wako? Ambia ndio. Ambia sasa mali zote ziache ukaanze upya ubachara wako. Ndivyo alivyoanza Ibrahimu. Alimwachia Isaka kila kitu. Kila aliposema mimi Ishmaeli Mungu angeishi mbele za wewe. Haleluya. Kwa mtu anaweza kaingia kwenye maisha na akaanza kuishi anavyotaka, na Mungu anapopata nafasi kwake, kuna vitu ni lazima aviondoe vinavyokinzana na agano. Unavipenda, uvipendi. Ni muhimu kujifunza. Maana wakati mwingine akina mama kila anayecheka anasema kwa kweli, kwa kweli. Anasema kwa kweli, kwa kweli. Wengine anasema sasa ameondoka mwanaume kijana, anatafuta mwingine. Kumbe agano liliishia pale. Wakati unasikiliza vizuri tu. Sema ngoja nikaongeze na kingine kapembeni. Na mwingine amenipenda. Ila anasema amenipenda. Unaingia kwenye njia nyingine. Ghafla Mungu anaanza, unapata watoto wengi wanakuwa, afu anafika wote. Mungu nikumbuka, sema ndio nimekukumbuka. Nimekujibu maombi yako. Haleluya. Umefikia namna umeingia namna hiyo, alafu unafika mahali unashangaa tu vijukuu tu vitoto tunafika tu. Akienda kwa Mungu anasema nimejibu maombi yako. Nimejibu maombi yako. Nimejibu maombi yako. Ni kitu kigumu, lakini ni muhimu. Wewe ambao umepata neema, kuna wakati unapotulia kwa Mungu, jiulize, tulia naye vizuri. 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 Usiongeze mipaka yako, utaingia sana. Utaingia sana. Kaa kwenye mpaka. Na Mungu ukikaa na namna fulani hivi, anasema. Mimi nakumbuka kuna mahali nilipata nafasi ya kuomba, nilipomaliza miaka miwili ya maombi mfululizo, akaja kuzungumza na mimi, ndipo nikajua kumbe ndivyo yalivyo mambo. Kwa kuna wakati unatakiwa kukaa na Mungu kwa namna ya kiagano. Angalia, ukitaka kumlazimisha Mungu kusema, baada ya hapo kwa na wazo aliwaambiaje? Aliambia sadaka. Aliambia nini? Sadaka. Sasa angalia watumishi wangapi ambao wanapoanza wanaenda kwa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya utumishi wao. Wanapofika kiwango fulani wanaenda kwa sadaka. Sisi tukisha asante Mungu umenipa uwezo nasonga mbele. Lakini kuna vitu Mungu hawezi kusema.
Na ndio maana nasema step ya kwanza, kwa sababu agano lianza na sadaka, ni lazima ujifunze kuanza na sadaka kwenye kila hatua, ili sasa usipate changamoto za Misri. Unaelewa? Jifunze kwenye hatua zako za kiutumishi kuvuka kwa sadaka, kuanza kwa sadaka, ili Mungu apate nafasi ya kusema. Kwa sababu kama agano lilikuwa kwa sadaka, Mungu atasema kwa sadaka. Atasema kwa sadaka. Atasema kwa sadaka. Ukiona hatua zako hazieleweki za kiroho, hatua zako za utumishi hazieleweki, mara panda mara shuka, mara kushoto, na Mungu kama amenyamaza, nenda kaangalia kwenye mlolongo wa sadaka hatua zako. Kila hatua ni lazima uhakikishe unapopanda kiwango fulani, unapopokea neema fulani ya kiutumishi, unapopokea namna agano fulani la kimahusiano na Mungu, ukishafikia hatua fulani, usiendelee kusema asante Mungu. Jifunze kubeba kitu kwa Mungu. Mwambie Mungu asante kwa hatua nyingine, niko tayari kuanza na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla Mungu anapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Alifanya kwa Sulemani na alifanya kwa wengine. Haleluya. Sadaka. Kwa sababu sadaka ndiyo inaunganisha agano na kulifanya agano, na sadaka ndiyo inampa Mungu apate nafasi ya kusema. Sadaka inafanya agano, lakini pia inafanya Mungu aseme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mmoja angeweza kulielewa hili likamsaidia. Ni mengi, lakini anaweza kukusaidia na kukuvusha. Yanaweza kukusaidia na kukuvusha. Kwa sababu kuna mahali unatakiwa ufike. Kuna mahali unatakiwa ufike. Na moja kitu shetani hataki ujue, hataki ujue. Anataka kuendelea kuwa mtumwa. Anataka kuendelea kuwa mtumwa. Na Mungu akikupa nafasi kwa namna hii, utaanza kuona njia yako inakuwa wazi sana. Inakuwa wazi. Inakuwa wazi. Hivi unajua kutokujua msingi wako wa kiutumishi ni sawa sawa na mtoto asiyemjua baba yake. Haijalishi atakuwa kwa kiasi gani, haijalishi atapata mafanikio kiasi gani, mashaka yake itakuwa juu ya baba yake. Haleluya. Amani haitakuwepo siku zote kwa sababu hamjui baba yake. Anachotaka ni kumjua tu, ni kumjua tu. Mzee anataka cha ziada, anaweza kutaka pesa, lakini anataka ajue baba anafananaje, ana picha gani, anafanana na chui, anafananaje, anafanana na watu wengine kama watu wengine. Hilo ndio analotaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamnyima nafasi ya mama, lakini baba atatafuta tu. Utamzuia, lakini atatafuta. Kama ni wa kiume atatafuta tu. Anachotaka ni kumjua baba anafananaje, alikuwa anafanya nini, ana akili gani, ana ujinga kiasi gani, ana rangi gani. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Ni sasa na mtu ambaye anatembea bila kulijua agano lake, akiutumisha wake. Kila siku utakuwa na mashaka na njia yako. Haleluya. Hebu simama kidogo, tupate nafasi ya kuomba. Tupate nafasi.